Watanzania wengine wajitokeze kuwa support, kuhakikisha kabisa kwamba shindano hili na mashindano mengine yanakwenda vizuri. Lakini sisi kama serikali, kama Baraza la Sanaa Taifa, na sisi tunajipanga ifike mahali sasa Ritha tumsaidie na yeye kama serikali, maana amekuwa akifanya kazi kubwa sana.
Sahihi kabisa. Umepongeza hapo uwepo wa Diamond Platnumz, huenda ikawa ni wasaa kutuambia labda kama serikali baada ya kuisikia kauli ya Platnumz kuomba serikali iwajengee arena kama wasanii alikuwa Zanzibar alizungumza hili. Umati huu leo umejaa na watu wengi walibaki nje kwa kutamani kuona hii show, tukasema tungekuwa na arena yetu pengine tupangekuwa hapatoshi hapa. Labda kiserikali imelipokeaje, tulitegemee pia kwa kipindi gani?
Wale kama wanafuatilia vizuri sana na we kama Mtanzania wafuatilia vizuri sana katika salamu za mwaka mpya wa 2025, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisema katika mambo ambayo yanakwenda kufanyika mwaka 2025 alitaja ujenzi wa arena. Juzi tena wakati wa tuzo za comedy, Tanzania Comedy Awards pale the Superdome Masaki hapo pia alirudia kusema arena inakwenda kujengwa. Kwa hiyo serikali iko committed, najua Dr. Samia Suluhu Hassan yuko committed, anawapenda wasanii wa Tanzania. Tusichoke, wasanii tusife moyo. Angalieni Tanzania inakwenda kuamka kwa kujengewa arena kubwa kabisa, itakuwa ni kubwa katika East Africa. Kwa hiyo hilo linakuja. Diamond na wasanii wengine msiwe na wasiwasi. Serikali ya awamu ya sita ni serikali sikivu. Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais msikivu, mambo yanakwenda kuwa mazuri.
Shukrani sana.
Asante sana.